Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa tunakusogezea mezani, ikiwa imebakia miezi michache ama umebakia mwezi mmoja kabla ya kuelekea katika dirisha dogo la usajili, ambapo dirisha dogo la usajili linawapa nafasi makocha kuingiza wachezaji bila kusahau kupunguza baadhi ya wachezaji ambao wameshindwa kuonyesha viwango sahihi ndani ya vikosi. Sasa siku ya leo tutakwenda kukutajia orodha ya wachezaji saba ambao katika dirisha dogo la Simba Sports Club mwezi Januari huenda wakaachana na klabu ya soka ya Simba kutokana na kushindwa kuonyesha viwango vyao katika klabu ya soka ya Simba. Ukizungumzia Simba ni miongoni mwa klabu kubwa ambayo kwa sasa inafanya vizuri kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki kwa kipindi cha miaka minne. Basi ifahamike Simba Sports Club wamekuwa na utawala wao ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na sasa tunaona kwa upande mwingine kikosi cha Simba Sports Club kwa sasa kimeweza kucheza juu ya presha kubwa kutokana na usajili ambao uliweza kufanywa na klabu ya soka ya Yanga. Lakini kwa upande mwingine ligi ni ngumu, ligi ni ya moto kweli kweli, lakini Simba Sports Club katika dirisha dogo la mwezi Januari wamepanga kuwaacha baadhi ya wachezaji ambao wameshindwa kuonyesha viwango sahihi na kuwaridhisha makocha wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, na kuna baadhi wengine wanatolewa kwa mkopo ili kuwaweza kuwapisha wengine ambao watasajiliwa katika dirisha dogo la usajili. Katika siku za karibuni tuliweza kumshuhudia kocha mpya wa kikosi cha Simba Sports Club Pablo Franco Martin kutokea katika nchi ya Hispania aliweza kutua katika ardhi ya Tanzania na tayari ameshaanza majukumu ya kukinoa kikosi cha Simba Sports Club chini ya makocha wawili. Hapa tukienda kumuongelea Suleimani Matola, bila kumsahau kocha mwingine ni Thierry Hitimana. Kwa sasa Simba Sports Club na mikakati yao ni kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya vizuri katika kombe la shirikisho barani Afrika. Ndio maana wameweza kumleta kocha wa viwango, bila kusahau Simba malengo yao ni kuhakikisha kwamba wanakwenda kutwaa kombe la ligi kuu Tanzania bara, ambapo wao ndio title holder, yani wao ndio bingwa mtetezi wa kombe hilo. Sasa hii ndiyo orodha ya wachezaji saba ambao watatemwa katika dirisha dogo la kikosi cha Simba Sports Club, na tutakwenda kukutajia sababu ambazo zitapelekea wachezaji hawa kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Mchezaji wa kwanza ambaye ataondoka ni Jeremia Kisubi. Jeremia Kisubi ni moja ya magolikipa ambao waliweza kusajiliwa katika dirisha kubwa la usajili ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, lakini kutokana na kushindwa kuonyesha kiwango chake kile bora kumempelekea mchezaji huyu kukaa benchi ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Ukiangalia kipa ambaye mpaka sasa amecheza michezo yote ya Simba ni kipa anayefahamika kwa jina la Aishi Manula, huku golikipa namba 2 wa Simba ni Aishi Manula. Ukiangalia Jeremia Kisubi ni mmoja wa magolikipa ambao ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo Jeremia Kisubi dirisha dogo huenda akatolewa kwa mkopo katika baadhi ya vilabu ambavyo vinashiriki ligi kuu Tanzania bara, na anahusishwa kurejea katika klabu yake ya zamani ya Tanzania Prisons. Lakini mchezaji wa pili ambaye ataondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ni Gadiel Michael Mbaga, ambapo mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine aliweza kusajiliwa katika moja ya dirisha kubwa la usajili la Simba Sports Club, lakini mpaka sasa Mohamed Hussein Shabalala ndiye aliyekuwa kikwazo kwa mchezaji huyu, kwa sababu Shabalala anaaminika sana na baadhi ya makocha, na ukiangalia Shabalala anaonyesha kiwango zaidi ya Gadiel Michael Mbaga. Kwa hiyo mchezaji Gadiel Michael Mbaga Januari atatolewa kwa mkopo. Na mchezaji wa tatu ambaye ataondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club katika dirisha dogo la usajili ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Jimson Mwanuke, ambapo mchezaji huyu aliweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club akitokea Gwambina Football Club, lakini Gwambina iliweza kushuka daraja, na ukiangalia mpaka sasa tunavyoongea Jimson Mwanuke hajafanikiwa kucheza mchezo hata mmoja wa kiushindani ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Simba wana mpango wa kumtoa kwa mkopo kwa sababu ukiangalia umri wake bado unaruhusu, ana umri wa miaka 21. Kwa Simba wanataka wamkuze ili aje kuisaidia Simba mbeleni. Kwa hiyo atatolewa kwa mkopo. Jimson Mwanuke ni mchezaji wa tatu ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ambaye ataondoka katika dirisha dogo la usajili. Mchezaji wa nne ni Abdul Swamadu. Abdul Swamadu ifahamike ni mmoja wa wachezaji ambao wanafanya poa sana ndani ya kikosi cha Kagera Sugar. Ifahamike mchezaji huyu mtokea tusajiliwa akitokea Kagera Sugar kujiunga na Simba, mpaka sasa hajabahatika kucheza mchezo wote, na Simba wamepanga kumtoa kwa mkopo kumrudisha Kagera Sugar katika dirisha dogo la usajili. Mchezaji wa tano ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Peter Banda. Peter Banda ni mmoja wa usajili ambao uliweza kuingia ndani ya kikosi cha Simba Sports Club na usajili wake uliweza kutikisa sana. Simba wana mpango wa kumtoa kwa mkopo mchezaji huyu Peter Banda, na nafasi yake inavyosemekana kwamba wanataka kumrejesha Clatous Chota Chama ambaye amefungua mianya ya kutaka kurejea ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo Peter Banda naye anahusishwa kutolewa kwa mkopo mwezi Januari na anahusishwa kurudishwa katika klabu yake ya kule nchini ya Malawi. Lakini kwa upande mwingine ifahamike mchezaji wa sita ambaye Simba wana mpango wa kumwacha katika dirisha dogo la usajili ni Pascal Wawa. Ukiangalia Pascal Wawa kwa sasa hapati nafasi, hii ni kutokana na kuchomesha katika mechi ya Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy ambapo Pascal Wawa alionekana ni mdhaifu katika mipira ya kuruka. Ndio maana tuna mpaka sasa Simba wanamtumia sana Henock Inonga pamoja na mchezaji anaofahamika kwa jina la mchezaji mwingine ni Joshua Onyango. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba wana mpango wa kumuondoa Pascal Wawa na wanataka kufanya usajili wa beki mwingine ambaye atakuwa ni tishio zaidi ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Na mchezaji wa saba na wa mwisho ambaye Simba watamuacha katika dirisha dogo la usajili inavyosemekana kwamba ni Tadeo Lwanga. Tadeo Lwanga hii ni kutokana na kupata majeraha, na majeraha haya inavyosemekana kwamba yatamweka nje kwa muda mrefu. Kwa hiyo Simba wanataka wampe muda wa kwenda kuuguza majeraha yake. Baada ya hapo watafanya usajili wa mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukava nafasi yake. Ukiangalia tunaweza kumshuhudia mchezaji kama Gerson Fraga Pereira kutokea Brazil, aliweza kupata majeraha ambayo aliweza kumweka msimu mzima nje, na Simba wakaamua kumtoa kwa kumvunja naye mkataba kutokana na sababu za majeraha, na nafasi yake alisajiliwa Tadeo Lwanga. Lakini kwa sasa naye Tadeo Lwanga anakusema kwamba jeraha ambalo alipata katika mchezo wa Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy mpaka sasa bado anaendelea na matibabu, na inavyosemekana kwamba ni pigo zito sana, atakaa nje ya uwanja kwa muda mrefu. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji saba. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ni Jeremia Kisubi, wa pili ni Gadiel Michael, wa tatu ni Peter Banda, wa nne ni Jimson Mwanuke, wa tano ni Abdul Somadu, wa sita ni Pascal Wawa, huku wa saba akiwa ni Tadeo Lwanga, ambapo wachezaji hawa wanahusishwa kutolewa kwa mkopo. Na taarifa ambazo tumezipata ni kwamba Simba wanataka kufanya usajili wa wachezaji wawili tu wa kimataifa katika dirisha dogo la usajili, ambapo usajili huu unamhusisha mchezaji anayofahamika kwa jina la Clatous Chota Chama. Kwa sasa anahusishwa kurejea katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hii ni kutokana na kushindwa kuendana na mazingira ya kule Morocco katika klabu ya RS Berkane. Kwa hiyo ameweza kufungua milango kwa klabu ya soka ya Simba, iwapo anamhitaji basi anatarajia kuvunja mkataba. Na ukiangalia vipengele vya mkataba vinaibeba klabu ya soka ya Simba. Iwapo atavunja mkataba basi klabu ya kwanza ambayo itahitajika kumnunua ni Simba Sports Club kama bado watakuwa wanahitaji huduma yake. Na mchezaji wa pili ambaye wa kimataifa Simba ambaye inasemekana kwamba tayari wameshaanza kufanya naye mazungumzo ni Moses Phiri. Moses Phiri kutokea katika klabu ya soka ya Zanaco ni mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa na kiwango safi sana. Kwa hiyo Moses Phiri naye anahusishwa kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Bwana, hiyo ndio orodha ya wachezaji saba ambao wataachwa katika dirisha dogo inavyosemekana za ndani kabisa kutoka katika kikosi cha Simba, na wachezaji wawili ndio hao kama tulivyokuambia wanahusishwa kuingia ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Bwana, hebu dondosha maoni yako, ni nani anayestahili mwingine kuingizwa katika orodha ya wachezaji wanaotakiwa kutemwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club? Dondosha maoni katika session ya comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.